Sasa simulizi yetu ya leo inaanza hapa nje. Tunamwona kuna msichana mdogo kabisa alikopo amekaa usiku, hajui pa kwenda wala hajui kwa kulalia. Mara pale pale bwana, kuna gari likafika. Sasa ile kufika katika gari lile, anatokea huyu mshikaji ambaye anaonekana wakishua sana. Basi bibi akamfuata akamkumbatia, akaanza kumuuliza vipi, imekuwaje mpaka sasa hivi uko hapa? Lakini inavyoonekana kuwa huyu bibie mdogo kuna mazito mengi sana ambayo yanamkuta. Basi mwamba akamchukua akamuingiza hadi ndani ya gari, ndipo akaanza kumwambia vipi, imekuwaje mpaka umekuwa hapa muda kama huu? Basi yule binti ndipo akaanza kumpa stori namna ilivyokuwa. Alienda katika nyumba akakutana na huyu mzee, akaanza kumwambia samahani, katika barua hii inaelekeza kuwa wewe ni baba yangu, hivyo basi mimi ni binti yako. Lakini huyu mzee cha kushangaza akaanza kumkataa huyu mtoto, anasema kuwa wewe sio mwanangu na sikujui, na kuomba uondoke hapa. Da, kiukweli inauma sana kama mtoto unamfuata mzazi wako alafu anakuambia maneno kama hayo. Binti kusema ukweli aliumia, lakini mimi na wewe hatujui imekuwaje mpaka baba mtu anamkataa huyu mtoto. Je, kuna kitu kilichotokea chochote kibaya kwa huyu mtoto au la sio mtoto wake? Basi ngoja kwanza tuianze mwanzo wa stori yetu hii ya leo, ili mradi tupate kujua mkasa mzima ulikuwaje. Sasa stori yetu bwana inaanzia kwa kumuonesha huyu msichana mdogo ambaye anaitwa Oma. Ameamka asubuhi pale, anafanya majukumu yake ya nyumbani na vile vile alikuwa anafanya biashara yake ya kuuza vikaranga hivi. Basi amevihesabu vizuri, anaenda kuviuza. Pale pale bwana kuna rafiki yake akakutana naye. Rafiki yake anauza ndizi, lakini rafiki yake akampa taarifa kuwa selection za chuo zishafika majibu yake. Hivyo basi akaangalie, inatabidi na yeye aende chuo. Sasa huyu msichana bwana naye kumbe anasoma chuo bwana. Pale pale akakimbia kurudi hadi nyumbani, akakutana na huyu ambaye yeye anamuita anti yake, akamweleza kila kitu ilivyokuwa, kama selection za chuo zishatoka, hivyo basi inatakiwa aende chuo. Lakini huyu shangazi yake alikuwa anamuonesha ukali sana kuwa kama hataki huyu mtoto asome. Sasa kitu kile kilikopo kinamtia sana mawazo huyu msichana Oma. Rafiki yake alivyokuja akaanza kumwambia vipi, mbona una mawazo sana? Akasema da, kiukweli anti yangu hataki nisome kabisa, kwa sababu vitu anavyoniambia inaonyesha kuwa dhahiri hataki nisome. Basi ilikopo ni noma sana. Sasa bwana, baadaye Oma amekaa pale zake amelala, ana mawazo kibao, kuna vitu anawaza. Shangazi mtu akaja akamwamsha, akamwambia sikia, unapataje ujasiri wa kulala hadi sasa hivi wewe? Hemu amka hapo, naona mtoto wangu ana njaa, inatabidi umfanyie kitu akapate chakula mtoto wangu. Ni umesikia wewe? Basi akamchukua pale akaondoka. Lakini cha kushangaza kutoka kwa huyu Oma, alikuwa anamrespect sana shangazi yake. Hata kama yeye shangazi ya mtu alikuwa anapenda sana kumpokea muda mwingi, lakini yeye alikuwa anamrespect sana. Da, hii ni shida hii. Basi kila akijaribu kumueleza, lakini shangazi mtu anakuwa mkali. Sasa leo bwana, shangazi mtu alikuwa hapa nje hapa na mtu kama alikuwa anamuuzia vitu. Oma akafika akamuuliza, vipi, mbona unauza nguo zangu shangazi, hivi imekuwaje? Lakini shangazi mtu ni mkali, hataki kumjibu na wala hataki kumwambia chochote kile. Sasa mimi sielewi, anamlea mtoto alafu anamfanyia vitu kama hivi. Je, kuna siri gani iliyojificha ndani ya hawa watu wawili hao? Tuendelee tu, tutajua mwanzo mzima ilikuwaje. Sasa baadaye, baada ya kuona malumbano ni mengi, yule mteja akaamua ondoke zake bwana na asinunue, na pale ndio ikawa salama basi ya bibia. Wakawa wanagombania, lakini ndo kama hivyo bwana, mteja akagoma tena kununua. Sasa huku upande wa pili kuna huyu jamani wa kishua sana ambaye anaitwa Stefan, alikuwa anapita pita zake huku anapiga zake picha. Akafika hadi katika mjumba wake. Kiukweli alikuwa na kishua sana, lakini ukiachana na ushua wake alikuwa anapenda sana kumrespect kila mtu. Hivyo basi hata mfanyakazi wake alikuwa anamrespect sana. Basi siku ya leo bwana, huyu mwamba Stefan akamwambia kuwa nahitaji niondoke nikatembee, siwezi nikakaa ndani tu muda wote. Alijitahidi sana kukatazwa, lakini haikutokea kabisa. Stefan alitoka. Sasa huku upande wa pili Oma yupo na mrafiki yake pale pale bwana, akamwona yule mwamba anagawa pipi kwa watoto wadogo, akasema sikia, tukamkataze yule. Akafika pale akamwambia kuwa hivi inakuwaje unawapa hawa pipi wakati ni watoto wadogo, au hujaomba ruhusa kwa wazazi wake? Sikia, nitaenda kukushtaki. Pale pale bwana rafiki yake naye akaja akamsaidia, akasema sikia wewe tunaweza tukakushtaki tukakufanyia chochote tunachokitaka sisi. Wakampokonya kamera, wakambeba juu kwenda kumshtaki. Sasa bwana, baadaye shangazi mtu anamleta mtoto wake, anaambia sikia, unajua kitu ulichokifanya wewe? Unamjua yule ni mtoto wa nani yule? Yule ni mtoto wa chifu hapa kijijini, afu umeenda kumshtaki. Basi shangazi mtu alimgombeza sana, kwa sababu alolizua ni balaa, kwa sababu huyu ni mtoto wa chifu alafu ameenda kushtakiwa. Sasa baadaye bwana, yeye na rafiki yake wamelikoroga sasa muda wa kulinywa, mawazo kibao. Rafiki yake anasema kuwa ningejua nisingefanya hiki kitu. Da, Kiukweli inaniuma sana, vitu vingine sitofanya tena siku nyingine vitu kwa kujiamulia mambo. Huku kujiamulia mambo kumeniponza. Lakini bibi akawa anampa moyo, anamwambia kuwa hemu twende katika ile nyumba tukamuombe msamaha. Basi wakafika hadi katika ile nyumba, akakutana na huyu mlinzi wake, akamwambia sikia, nyinyi mnahitaji kumwomba msamaha mwenyewe, hivi mnaweza kutoa gharama zote za kumwombea msamaha? Akasema da, kiukweli sisi hatuna hela, tunahitaji tu tumuombe msamaha. Basi mwamba akakataza pale, akasema kwa sasa hamwezi mkaonana naye kwa sababu aliumia muda ule. Basi wakabaki tu pale wanashauriana tufanye nini, lakini hamna cha kufanya. Basi bibi akaamua kuondoka nyumbani, ila mwamba akabaki hapa na kuendelea tu kumsubiri aombe msamaha. Sasa bibi bwana alivyoondoka nyumbani, kaenda hadi huko akakutana na shangazi yake, akaanza kumwambia kuwa hivi shangazi, kuna kitu hapa mimi nataka nikwambie, hivi baba yangu yuko wapi? Akamuuliza swala la babake, lakini shangazi mtu alipoulizwa swala la baba yake huyu msichana alikuwa ni mkali sana, hakutaka kama kile kitu kulijibu. Mwisho wa siku bwana bibi akaamua kuondoka. Sasa huku upande wa pili bwana Stefan yule rafiki yake na Oma akamfuata, akaambia kuwa da, kiukweli samahani sana, sikutegemea na wala sikujua kama huna lengo zuri tuna wale watoto, wala hauna lengo baya, ninaomba sana samahani. Lakini Stefan kitu cha kushangaza alikuwa ana roho nzuri, anawasikiliza watu, anamjali kila mtu, yani alikuwa hana roho mbaya japokuwa ana pesa. Basi akamkubalia akasema, sikia, mimi nimekusamea wewe tu peke yako, yule msichana sijamsamea. Akawa anajitahidi kumwombea na rafiki yake msamaha, lakini mwamba akaingia zake ndani, akamwambia basi sikia, tushasamehewa, nenda hapo. Haya bwana. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Oma alikuwa amelala hapa, shangazi yake alimuona, akaingia zake ndani, akatoka pale na ndoo ya maji na akamwagia, akamwambia sikia, unapata ujasiri gani wa kulala sasa hivi hapo wakati inabidi uende ukaniuzie karanga zangu? Karanga zangu hazijaisha, karanga zangu hazijaisha, wewe huniuzii, inatabidi utoke hapo ukaniuzie karanga zangu. Kiufupi Oma alikuwa amechoka sana kwa sababu alikuwa hapati kabisa hata muda wa kupumzika. Basi pale pale bwana ndipo akaanza kukimbizana. Oma akachukua mzigo wa karanga kwenda kuuza. Sasa wakati anapita pita huku akakutana na huyu mwamba Stefan. Stefan akamwambia sikia, wewe unakumbuka siku zile kitu ulichonifanyia? Unajifanya kama uelewi, lakini binti anaonekana kama anaona mauzauza hivi. Mwisho wa siku bwana binti akazimia. Stefan akaamua kufanya ubinadamu pale, akamuokota ili mradi apate kumpa matibabu. Sasa bwana akampeleka hadi hospitali. Kumfikisha hospitali, sasa alivyoamka hapa kutoka hospitali, swali la kwanza kumuuliza kuwa hivi nimefikaje fikaje hapa? Akamwambia kuwa kama mimi hapa nimekusaidia kwa sababu wewe ulidondoka pale. Akamwambia mzigo wangu wa karanga upo wapi? Akamwambia mzigo wako wa karanga uliudondosha pale. Basi akatoka pale msichana hadi kwenda kutafuta mzigo wake wa karanga, lakini alipofika pale akakuta mzigo hakuna kitu. Basi ndipo pale akaletewa tu sahani yake, akamwambia sikia, sahani yako ni hii hapo na mzigo hakuna. Basi pale pale bwana binti akaondoka, lakini mwamba akampa pesa kama kufidia kwenye ule mzigo wake pale. Basi akaondoka zake pale, na huyu mwamba akabaki tu akasema, ah, yule msichana kiukweli ni wa ajabu sana, sielewi.